Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine hii hapa nzuri, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena hapa katika dawati letu zuri kabisa ambapo mimi huwa nakusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kila siku asubuhi na mapema hapa hapa tunakutana katika dawati letu zuri kabisa ili hapa la Damka na Magazeti. Ni kuombe radhi tu mpenzi mtazamaji kwa siku mbili tatu hizi hapa mambo ya sauti yalikuwa vibaya mpenzi mtazamaji, na kuweza kupata malalamiko mawili matatu, lakini tunaomba radhi, tumerejea vizuri mpenzi mtazamaji, na tutakuwa tunakuletea magazeti haya hapa vizuri kwa sauti nzuri kabisa ambayo unaisikia mpaka sasa hivi mpenzi mtazamaji, vema kabisa. Ila nikukumbushe tu kuweza kusubscribe channel yako hii hapa, kama bado hujafanya hivyo, basi neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi hili hapo utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu hili hapo neno, na usiache kubonyeza alama ya kengele hii hapo ambayo itakuwa imekushtua kabisa endapo tutakuwa tumesha kudondoshea magazeti ya asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi. Sasa tusipoteze muda mpenzi mtazamaji, nianze kuletea vichwa vya habari hivi hapa, nikianza na gazeti hili hapa la Uhuru kama unavyoliona hapo, nakuambia rushwa ngono, jaji wa mahakama kuu amesema tatizo. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari, nakwambia JPM ateua mkuu wa mkoa mstaafu Njorai. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta pia hii hapo habari, nakwambia hesabu kali za IGP panga pangua polisi. Pia nakwambia waajiri wafichua yao malipo mafao mapya. Pia nakwambia ni kuhusiana na kanuni inayohusisha malipo mkupuo 25%. Hapa Uhuru wanakwambia yaliyomo, anakwambia Asunga amtumbua ofisa timu ununuzi wa korosho. Pia anakwambia CCM yaamuru madiwani wake 11 kuachia ngazi. Wanakwambia Makamba funguka Membe kutakiwa ofisini kwa Bashiru. Pia anakuambia mbinu mpya kuuziana unga Dar es Salaam yashtukiwa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia Simba Mtibwa zavuka kibabe, anakuambia Chama Okwi Kagere waichakaza Mbabane. Pia anakuambia Wambura kwenda FIFA apata mtihani getini TFF. Ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hii hapa habari katika gazeti lako hili hapa la Uhuru. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja katika gazeti jingine. Ni gazeti hili hapa la Tanzanite. Tanzanite wenyewe wanakuambia JPM ateua mwenyekiti na makamishna watano wa timu ya tume ya utumishi wa umma. Pia nakuambia polisi afungwa jela miaka 10 kwa kukiri kumuua mpenzi wake. Pia nakuambia Kigwangala au nguruma Uturuki. Anakuambia kamishna TRA anakuambia nilifichwa kashfa ya Vodacom. Pia nakuambia Bashiru amtaka Membe ajifunze kwa Lowassa. Hilo ni Tanzanite linakwambia hivyo. Kwa nyuma hapa katika ukurasa wake nyuma Tanzanite wanakuambia Morogoro Marathon ilivyovunja rekodi. Anakuambia Simba vibe kama lote yaitandika Mbabane 4-0 nyumbani kwao. Pia anakuambia Richard Wambura atinga ofisi za TFF Kibabe. Haya, hilo ni Tanzanite linakuambia hivyo. Haya, twende moja kwa moja mpenzi mtazamaji tena katika gazeti jingine hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Tanzania yaikosesha Zanzibar bilioni 3. Pia nakwambia Dr. Mengi akaribisha Wachina kuwekeza. Anakuambia Mbabane Swallows wametepeta. Pia nakwambia mawaziri washirika wa Membe kitanzini. Anakwambia wamu wa bunge hatima yao ni Disemba 18. Pia anakwambia polisi jela miaka 10 kwa kumuua mpenzi wake. Pia anakwambia Chadema wapeleka muswada wa mafao bungeni. Pia anakwambia rais mwalimu mkuu anakwambia rais wangu tusiwasukume waja wake wajikomboe wenyewe. Hilo ni Sauti ya Watu Tanzania Daima katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Miss Tanzania 2018 gumzo Miss World, anakuambia kilichomliza Zahera ni hiki hapa, anakuambia wametepeta. Anakuambia Wambura aitikisa TFF vigogo wamkimbia, awasilisha nakala ya hukumu. Ukurasa wa 19 inapatikana hii hapo habari katika gazeti lako hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima katika kurasa zake hizi hapa za mbele pamoja na nyuma. Twende Katika gazeti jingine ili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia mengi awavuta wawekezaji toka China wamuunga mkono. Anakuambia sakata la mafao hoja binafsi kutua bungeni. Anakuambia ni kati ya kupinga kikokotoo cha pensheni ya wastaafu. Anakuambia kamati ya Chenge yapewa jukumu zito. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia watuhumiwa rushwa ya ngono UDSM wahojiwa. Anakuambia ugawaji RV sasa nyumba kwa nyumba. Ukurasa wa 26 unaweza kuikuta hii hapo habari. Nipashe wanakuambia Ngasa Mpalile wavutia vichwa. Anakuambia Simba harika Dar es Salaam hadi Swatini. Anakuambia chama acha chama acha gumzo Mbabane Mtibwa nayo yaua tena Washelisheli. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe linakupasha hivyo siku ya leo hii hapa ya Jumatano. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Mtanzania wanakuambia uzibuaji moyo kwa njia ya paja wafanikiwa. Pia nakwambia Modric atwaa tuzo ya Ballon. Na pia kwambia pa kisima cha gesi Mtwara hatarini kumezwa na bahari. Anakwambia waziri mkuu amshukia kamishna wa kazi. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Polisi wawadai madereva bilioni 16, wakulima wa korosho wavuna bilioni 40. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mtanzania kama unavyoliona hapo. Twende katika gazeti jingine ni Jamvi la Habari. Jamvi la Habari anakuambia China kupiga marufuku harusi za kifahari. Anakuambia pia TPA yaweka mikakati kuvutia meli zaidi bandarini Mtwara. Anakuambia Kakoko aeleza sababu ya kuwa na meli chache kusini. Pia anakuambia waziri Asunga amsimamisha kazi mwakilishi bodi ya nafaka. Pia anakuambia hapa serikali haitawavumilia viongozi wenye maslahi binafsi. Pia anakuambia Simba hii sasa sifa. Anakuambia yafanya udhalilishaji Eswatini, yaichapa Mbabane Swallows 4-0 kwao. Haya, Jamvi la Habari kwa nyuma nakwambia Martin Kadinda mchomolea Wema Sepetu, anakwambia Luka Modric amaliza ufalme wa Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Pia anakwambia hapa Kusaga asema fiesta itafanyika mwaka huu. Pia anakwambia Wambura atinga ofisi za TFF Yanga Sport Club kusajili watatu. Gazeti hili hapa la Jamvi la Habari ndio linakupasha hivyo. Twende katika gazeti jingine, ili hapa ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi wenye leo anakuambia katika makala maalum ya ndege iliyotekwa mwaka 1982 kushinikiza Nyerere ajiuzuru, sasa imefikia 12. Anakuambia siasa, Maalim Seif aeleza zuio la mikutano linalowapa wapinzani changamoto nchini. Juu hapa anakuambia mzee Makamba ajitosa sakata la Membe, anakwambia azungumzia utaratibu wa kuitwa hadharani, anakwambia usafiri wa mwendokasi waiumiza kichwa serikali, mgomo wa daladala Moshi ngoma bado ni mbichi, anakwambia bandari yafumuliwa vigogo hatarini kupoteza vyeo vyao, anakwambia Bulaya amvutia pumzi Ndugai, anakwambia kamishna idara ya kazi amchefua Majaliwa TIC. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari katika gazeti hili hapa la Mwananchi. Kwa nyuma gazeti la Mwananchi anakuambia Chama Kagere. Habari nyingine anakuambia wadau wachambua kilio cha Zahera Mbeya. Anakuambia kesho kwenye jarida lako la uchumi unaweza kukutana na hizi hapo habari. Gazeti la Mwananchi ndio linakupasha hivyo. Twende katika gazeti jingine. Tunaingia katika magazeti ya michezo sasa. Tunaanza na gazeti hili hapa la Dimba. Dimba anakuambia Modric awamaliza Messi pamoja na Ronaldo. Yanga ya mwangoa kipa wa Prison, ya mngoa kipa wa Prison. Anakuambia hii ndiyo Simba ya Mo bwana. Anakuambia Chama Kagere Okwi acha kabisa waitumia salamu Mkana. Anakuambia Zahera apata mrithi wa Yondani. Pia hapa anakuambia kilichomliza Zahera Mbeya ni hiki hapa. Kwa nyuma gazeti la Dimba anakuambia Modric na bado mtanuna sana. Anakuambia watajibeba. Mourinho aionya Arsenal adai mwisho wao umefika. Emery atamba kuvunja rekodi mbili Old Trafford. Ya, hilo ni gazeti la Dimba mpenzi mtazamaji Ndio linakupasha hivyo na ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, mpenzi mtazamaji, ya siku ya tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2018. Nikushukuru sana kwa kuweza kukaa na mimi muda wote huu hapo na asante sana kwa kuwa na mimi, na kesho tukutane asubuhi na mapema hapa hapa kama nilivyokuomba radhi samani, siku za mbili tatu hivi sauti ilikuwa haiko vizuri, lakini sasa hivi tumerudi vizuri. Endelea kuenjoy na Mkatavi TV.